Angu ndugu wa Tanzania, leo napenda nilete kwenu hadithi ya kweli, a true story ya baba mmoja. Huyu baba anakaa maeneo ya Mwanza karibu na Ukerewe. Alikuwa anakaa maeneo ya Mwanza karibu na Ukerewe. Ni baba wa makamo ya umri wa kati, miaka 42. Baba huyu ana watoto wadogo, mmoja wa kiume darasa la 5 na mwingine wa kike darasa la 3. Maisha yao ni ya kifukara sana. Maisha yao ni ya kifukara sana. Siku moja asubuhi wanaamka, baba anatazama ndani, wanasemeshana na mke wake kwamba watoto watakula nini leo. Hakuna unga, hakuna sukari, hakuna kitu chochote cha kitoweo. Watoto wanaamka, wananao uso na maji kutoka kwenye bakuli, wanavaa nguo zilizochakaa na kutatuka, viatu miguuni hawana, shati la shule limebadilika mpaka rangi huwezi kujua kama ni jeupe au ni la brown. Mtoto wake wa kike wa darasa la 3 vifungo vimetatuka katika shati lake. Wanapewa kibakuli cha uji ambao una chumvi, wanaondoka na kwenda shuleni. Baba anawatazama wanaye wakielekea shuleni huku akilia. Anawaza na kuwaza. Anamwambia mke wake, nitajitahidi kwenda kuvua katika ziwa, nikifanikiwa kukamata chochote nitaleta nyumbani, tutawatokosa kwenye maji, tutaweka chumvi watoto wale, na kama nikibahatika sana kupata wengine tutawauza kwa majirani, tupate hela tununue unga. Baba wakiwa na roho nzito sana, akaenda zake, akabeba zake nyavu za mkono mmoja kuelekea ziwani. Huku nyuma, wakati akiwa kule ziwani, wakamuona askari wa Tanapa, wakampiga risasi huku wakichekelea kama vile wamempiga tumbili. Wakachukua mwili wake, wakajaza mawe katika suruali yake, mifuko ya suruali yake, wakamfunga na mshipi, wakamtupa katika maji. Huku nyumbani, watoto waliporudi nyumbani, wanamuuliza mama, baba yuko wapi? Anasema kwamba ameenda kuvua, atarudi. Jioni inazidi kuwa inakaribia kuwa kiza, baba harudi. Watoto wanaingiwa na wasiwasi, mke anaingiwa na wasiwasi. Wakati kiza kinaanza kuingia, wanaenda kwa majirani kutoa taarifa kwamba baba haonekani. Wanatiana moyo kwamba pengine ameenda mbali, wangoje mpaka kesho watajua lililompata. Basi wanarudi nyumbani, hata kulala wanashindwa. Lakini baada ya muda kitaa chao cha kibatari kimeishiwa na mafuta na kuzimika. Watoto wanajikunyata kando ya mafiga wakiwa wameshika tama, na wengine machozi yakiwachuruzika. Moyo wa mke wake unadunda, anahisi tu kuna jambo baya limetokea. Siku ya pili asubuhi wanaamka, watoto wanaenda shule. Mama anajaribu kuwaambia nendeni tu, tutawajulisha kilichotokea. Baba akirudi atawaletea samaki, mkirudi mtakula samaki, mtakaa vizuri. Watoto wanaenda shule lakini kwa roho nzito, kwa roho nzito sana. Siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu watoto wameenda shule, anakuja jirani kuwachukua.
Wanaenda kumwendea mke wake, wanamjulisha kwamba mumeo ameonekana ziwani, mwili wake ukielea. Wanapiga ukunga na kelele na ukelele mkubwa. Alikosa nini? Alikosa nini? Majirani kwa sauti ya kunong'ona wanasema ni Tanapa, ni askari wa Tanapa. Mzee mmoja jasiri akasema, kama ni kuniua waniue, sio Tanapa, ni huyu mtoto wetu Magufuli, ni huyu mtoto wetu Magufuli. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, hii sio hadithi ya uongo, ni hadithi ya wengi ambao walipoteza maisha yao. Walipoteza maisha yao kwa kosa moja tu la kutaka kulisha watoto wao. Na yule ambaye analishwa na kodi za watu kama hao, anayezunguka mitaani na konvoi ya magari, hajui kilio chao cha kila siku. Kero yake kubwa ni kwamba kwa nini washike samaki? Samaki amekuwa ni wa thamani kuliko wao. Uhai wa samaki ni wa muhimu kuliko watu hawa. Kwake yeye ni namba 2. Kwake yeye ni namba 2. Mtu wa namna hii, mtu wa namna hii hastahili, hastahili kuwa kiongozi wa watu. Waweza kusema kwamba hakujua. Sio kweli. Mara nyingi amesikika akisema John Pombe Magufuli kwamba askari wakimkamata mtu mwenye silaha na kadhalika, basi wamnyang'anye silaha kwa haraka haraka, wakiwa na maana kumuua. Huyu kwake kuua ni kitu kidogo. Na watu katika jamii wana reflect tabia ya kiongozi wao. Ukiona police brutality katika nchi, ukiona unyama katika nchi, ujue kiongozi wa juu ndiye ameruhusu wa unyama uendelee. Na kama wananchi wa nchi ile wana fursa na wakaendelea kumchagua, ya wana fursa ya kuchagua, na wakaendelea kuchagua mtu wa namna hii kuwa kiongozi, kwa sababu ya hadaa ya wale sycophants waliomzunguka, viongozi wa dini, masadukayo, majoka yaliyomzunguka, yanayofeed, yanayokula mezani pake, yanayodanganya watu, huyu ni Masihi, huyu ni mkombozi, wakati akimwaga damu katika michanga. Kama wananchi wakidanganyika na kumchagua mtu kama huyu, wataleta laana ambayo itadumu zaidi hata miaka 400. Damu za watu ziwani zinalia, damu za watu barabarani zinalia, zikiita kisasi juu ya nchi. Watanzania, msikubali kuungamanishwa ninyi pamoja na watoto wenu kwa kutoa mkono wenu na kumchagua mtu ambaye amemwaga damu zisizo na hatia. Mtakuwa mmeshiriki katika kuwafanya wale watoto niliowasimulia hapo awali kuwa mayatima. Jiulize sana kama unataka kufanya hivyo, kwa sababu hiyo sio hadithi ya uongo, ni mambo yaliyotokea mara 60 na zaidi.